Watu watoe zaka kwa sababu wanafikiri zaka ni kutoa kila mahali. Zaka itolewake kila mahali. Naongea tena, zaka itolewe kila mahali. Sasa sababu za kwa nini utoe zaka ziko kichwani hapo. Namba moja, tunaonyesha nafasi yetu mbele za Mungu katika kumpenda, katika kumtii, katika kumheshimu. Hiyo ni sababu namba moja kwa nini ni muhimu kanisa litoe zaka. Inaonyesha heshima mbele za Mungu, utii wako mbele za Mungu, kumpenda kwako Mungu. Simama hiyo bibi, bibi nampenda kweli. Geuka. Wewe alipaswa kwenda India miaka na miaka wewe. Miaka na miaka anatoka kwenda India, lakini akaja akaponea hapo ugonjwa wa moyo. Huyu hapa.
Amina.
Moyo ulikuwa umetoboka toboka, ameandikiwa rufaa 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 rufaa, aende India India. Bibi, uliponea India, uliponea Galilaya?
Mimi niliponea hapa, ndio maana sitaki ning'oke niende sijui wapi.
Na ndio nilikuwa naitafuta hilo. Alipogundua huyu bibi aliponea hapa, ilikuwa ukigusa hivi bibi, na kipindi hicho ni kanisa lina vumbi vumbi, atakohoa nusu azimia. Kuna mtu anasinzia sasa hivi. Hey! Ukigusa kwa hata kuzimia huyu. Lakini aende aenda. Leo umetoka wapi?
Leo mimi nimetokea Mpiji Magohe.
Anatoka Mpiji Magohe, alafu vijana wa CS tunawafungia nje, wanatoka Miembe Sala, wanatoka hapo hapo magari hapo wewe. Hawa watakuhukumu hawa. Alipogundua bibi ameponea Galilaya, anasema hang'oki Galilaya. Aende wapi? Hakuja kwa Kangarawe, amekuja kwa Yesu. Using'oke kwa Yesu. Kwa hiyo mpendwa, zana nyingine potofu tunadhani zaka inaweza kutolewa kila mahali, sio kweli. Sababu tunatoa kwa sababu tunaonyesha thamani yetu mbele za Mungu, uthamani wa Mungu wako. Haleluya, haleluya. Leta hiyo Biblia. Kimbia. Namwambia leta Biblia. Nimekuomba. Wewe unamwambia naomba Biblia. Sawa eh? Kwenye kanuni ya utoaji wa zaka Mungu hakuombi. Unanielewa? Mungu hajawahi kukuomba wewe. Narudi kule kule kwamba Mungu sio mhitaji. Mungu akae kwenye mikono ya wanadamu. Mungu asaidiwi na mikono hii. Mungu anajitosheleza. Anasema kwa Kangarawe Kutoka sura 25, kwa Kutoka 25 mstari wa kwanza anasema nenda kwa Eli kachukue sadaka yako. Niambie lete sadaka yako. Nenda. Na uwe na amani. Narudi tena uwe na amani. Naomba sadaka, nitolee sadaka. Nini? Nini? Tusipotezeane muda. Tusipotezeane muda. Kuna siku naona unaweza ukaitwa no from where utaitwa kuwe na wewe mchungaji. Alafu ujeuri wako washirika wako na Mungu akakupandie huko. Si bora uwe mbegu njema Galilaya. Shemasi, chukua Biblia yako bwana. Uwe mbegu njema kule kazini kwako. Wengine mnakuwa maloya hebu simama. Eh? Ukitaka kwa kusikiliza alafu ile kazi yako ipate kibali, masomo upasue pasue, upasue pasue. Kwanza usichelewe kanisani. Usichelewe kanisani. Binti kama huja unachelewaje kanisani mfano? Najua hujasuka jana, hujasuka leo, umeshasuka toka na siku nyingi. Sheria iliko kichwani, nataka mwenye sheria ya kwanza ni Mungu. Mkikubali na kutii mtakula nini? Sababu ya tatu, kwa nini tunapaswa kutoa zaka? Ili kuleta ulinzi na watu wa nyumbani mwetu na vitu vyetu. Ulikuwa hiyo Timothy Muriuki unasema nimehubiri vizuri. Timothy Muriuki. Kambele. Na Timothy namkumbuka na Timothy. Mama nitafutie Timothy yule. Ili kuleta ulinzi. Mama, ulinzi wako wa vitu vyenu. Sio mimi siwezi kulinda. Yule mama alichomoka jana na pochi tu. Na angechelewa dakika 0 angeteketea kwenye moto pale kwa Robati. Kuna wanadamu wanabaki wanashangaa,